Mipaka. Kenya huku Zambia wamefunga mpaka, Burundi, Rwanda hali kadhalika. Sasa hawa wageni wanaoingia kwenye hizi njia za panya hizi wana uhalali gani? Achilia mbali bandari zenyewe hizi ni bubu, yani hazina uhalali, na watu wenyewe wanaoingia huko hawana uhalali wowote wa serikali ya nchi huko walikotoka na serikali ya kwetu pia. Sasa kwa nini watu hawa ninyi muone kwamba ni watu wazuri kukaa nao? Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya, mtu anayekuja kutoka nchi ya nje huko, nchi jirani za kwetu hizi, anayetaka kupita kwenye njia za bubu, mumkatae, mumfukuze. Hilo ni jambo la kwanza. Ulinzi wa wananchi wenyewe, watu wajilinde dhidi ya watu ambao wanataka kuingia isivyo halali, hasa katika kipindi hiki cha ugonjwa hatari wa Corona. Kwa kuto kufanya hivyo, msipowafukuza mtaliangamiza taifa. Mlinzi wa kwanza wa nchi ni mwananchi mwenyewe, na mwananchi wa kwanza mwenyewe ni yule ambaye yuko kwenye serikali zenu za mitaa, yuko ambaye kwenye serikali za vijiji, huko kwenye vitongoji. Hawa ndio watu wa kulinda nchi. Kwa hiyo tusiwakubali hawa watu ambao wanataka kupita kwenye hizi njia za vichochoro, njia zisizo rasmi, bandari bubu. Mpo hapa wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za vijiji zinazohusika na hizi bandari bubu, mko hapa. Maafisa watendaji wa vijiji hivyo mko hapa. Maafisa watendaji wa kata zinazohusika mko hapa. Afisa tarafa husika mko hapa. Madiwani mnaohusika mko hapa. Wote kwa pamoja muungane, muungane kwa pamoja bila kujali itikadi ya huyu ametoka ni kiongozi wa Chadema, sijui huyu wa ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi. Wote tuungane kwa pamoja kulinda nchi yetu. Hilo ndio jambo la kwanza. Tuwakatae hawa watu kwa kuwafukuza, waende wakapite njia zilizo rasmi. Kija kwenye bandari bubu, mwambie nenda pale Kirando upite sehemu ambayo iko rasmi, upimwe, ukae karantini siku 14. Sasa hii haimuhusu tu mtu yule ambaye ni mgeni, pia hata mwananchi wa kwetu, raia wetu. Kwa sasa hivi kama amekwenda Kongo, sasa anarudi, huyo na yeye tumfukuze, aje apite kwenye njia zilizo rasmi, akae karantini kama ambavyo wamekaa wengine hapa. Tunao hapa wako 26 wako karantini hapa, na mkoa mzima ambao tumekushapiga karantini mpaka siku ya leo wako 52, na wanaendelea kukaa karantini mpaka siku 14 zipite. Tujiridhishe na afya zao, vinginevyo tutakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuambukizwa virusi hivi vya Corona. Kwa hiyo hilo mtoke nalo na mlishushe kwa viongozi wenu wa serikali za vijiji, na lisambae kwa wananchi wote, wawe walinzi wa vijiji, kila huyo awe mlinzi wa kijiji chake.